السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من عذاب النار. Ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala katika surati Shuara aya 89 nadhani pale anasema, yauma la yanfa'u malun wala banuna, siku hiyo ya kiyama ambayo mali ya mtu haitofaa. Imetajwa mali na Allah tabaraka wa taala kwanza kwa sababu ndio kitu pekee kinachoondoa matatizo yote ya dunia tunayoyafahamu ni kukimbilia kwenye mali. Ima itakuwa ni faini, fidia au vyovyote itakavyokuwa, kusuluhisha nini. Kwa hiyo mali ina maeneo mengi ya kuondoa matatizo yanayowakabili wanadamu. Lakini hapa Allah akasema ni siku ambayo mali haitofaa. Hakuna ambaye atasema hii mali yangu imenifaa mbele ya Allah, badala ya kuwa aliitumia vizuri duniani ili mfae huko. Sio kwamba unafika nayo ndio ikufae kule, ila kitakachokufaa ni kuwa uliitumia vizuri huku leo. Wala banuna, hata pia watoto hawatomfaa mtu. Hakuna ambaye kwa sababu ana watoto wengi wamemzunguka akajihisi kwamba yuko salama, bali watoto mtu atamuomba Allah, lau kama lingekuwa ni jambo linalokubalika, basi pia watoto Allah angepewa kwamba wafanye unavyotaka hao, mimi ninusurike. Na hilo lingefunguliwa mlango huo, maana yake na yeye mwenyewe anayesema chukua hao, kuna baba yake vile vile, naye pia angesema mchukue huyo. Kwa hiyo sijui lingekuwaje, kwa maana haliwezekani. Allah akataja salama ya siku ya Kiyama aliposema Illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye amefika mbele ya Allah akiwa ni mwenye moyo ulio salama. Nitayasoma maelezo ya Sheikh Saadi rahimahullah alivyoelezea qalbun salimi alipotaja Allah jambo hili. Akasema Shekhe, wal qalbu salimi maanahu, inaposemwa moyo uliosalimika maana yake alladhi salima minashirk. Hilo ni jambo la kwanza, ni ule ambao umeepukana na ushirikina. Yeye moyo wake na mambo ya kishirikina, bu'da al-mashriqain, ni mashariki na magharibi. Washaki, na ni moyo uliosalimika na shaka, kuwa na wasiwasi, hivi haya yanayozungumzwa yatakuwa kweli? Ikawa moyo huo umesalimika pia na sifa hiyo, kwa maana wana yakini, wana hakika na yale ambayo yanayoelezwa kutoka katika mwongozo wa Allah. Wa mahabbati sharri, na moyo ulioepukana na sifa ya kupenda mambo ya shari. Kuna watu ni watu wa kupenda shari, yani yeye ni maumbile yake, kila pakijitokeza sababu za shari yeye ataikoleza iendelee, badala ya kutafuta namna ya kuipoza na kuizima kabisa, yeye atakaa upande wa kuiendeleza. Huo moyo haujasalimika. Akasema wal israri ala albid'a, na moyo ambao umesalimika ni ule ambao pia umeepukana na sifa ya kuendelea na mambo ya kiuzushi, mambo ya kibid'a ambayo yanakemewa kutokana na maneno na maagizo ya Mtume Muhammad, kama alivyokuwa anakemea sana bid'a, uzushi, kuwa mtu moyo wake umelemaa na unapenda jambo ambalo halitoki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na limetengenezewa picha kama dini, ambapo tunaita au sheria inaita jambo hilo ni kuwa ni bid'a. Ikawa moyo wake unapenda mambo yale, haujasalimika huo moyo. Wadhunub, na moyo ambao umesalimika na madhambi, yani mtu anachukia. Wakaraha ilaykumul kufra walfusuqa wal isyan, sifa ya waumini ambayo Allah ameitaja, amekufanyeni nyinyi mchukie kumkufuru Mola wenu, hamkubali kufanya jambo la kufuru na jambo la kutoka katika taa ya Allah kwa kufanya madhambi makubwa makubwa na madhambi madogo madogo kwa ujumla. Allah akasema ulaika humur rashidun, hao ndio watu walioongoka, ndio watakaofika na moyo ulio salama. Haya ni sehemu katika tafsiri ya Sheikh akielezea huu moyo ulio salama. Sasa kuna jambo ambalo tumo humu msikitini, tumo kwenye hadhira ya Uislamu, lakini kuna watu bado kuna mambo wanaendelea kuwa nayo wakiwa ndani ya misikiti, wanaendelea kuwa nayo wakiwa ndani ya Uislamu, wanaendelea kuwa nayo mpaka wanatolewa roho zao wakiwa nayo mambo hayo. At-tiyara, kuna kitu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekiita at-tiyara. Ili neno limetoka katika kitabu cha Allah, ametaja tiyara, tairu, tiyara kwa lugha hizi.
katika maeneo mbalimbali. At-tiyara inakuwa ni atashaumu bilmar'iyati au almasmu'at. Tiyara inakuwa ni tashaum, ni ile kuhisi nuksi, kuhisi nuksi kwa sababu ya kitu ambacho umekiona au kimeingia kwenye masikio yako, ukahisi mkosi, nuksi, kwamba haya ni majanga haya, kwa sababu tu ya vitu ambavyo vimetengenezeka kwenye moyo wa huyo aliyesikia. Tiara ina maelezo maeneo mbalimbali, lakini yote yanaharamisha tiara. Ile ambayo tunaita ndiyo nuksi, nuksi, nuksi. Hili jambo lina nuksi, hapa mahali pana nuksi. Kukutana na huyu mtu ni nuksi, kuuza chumvi usiku ni nuksi, mke mwenye ujauzito kula mayai ni nuksi, mtu kama anakudai pesa yake kumpa usiku ni nuksi. Yani kuwa nuksi nuksi tu basi, kwamba hili jambo litasababisha matatizo yako, eti kwa sababu umempa mtu anayekudai haki yake wakati wa usiku. Na huko Mtume anatuambia a'til ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu, mpe mtu ambaye amekufanyia kazi, mpatie malipo yake kabla jasho lake halijakauka. Sasa amemaliza saa 2 saa 3 za usiku, pesa iko hapo, ni kuchomoa tu na kumpatia, kukaingia kitu katika hivyo vitu. Wasema utakuja kesho. Sasa hivi ukatia na uongo wakati mwingine, ukaongeza matatizo, umemcheleweshea, umedanganya. Haya yote unajikusanyia mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo akaielezea Abdullah ibn Mas'ud, ipo katika Sunani Abi Daudi, isnadi ni sahih, anasema Rasulullah, at-tiyaratu shirkun. Tiyara hii ambayo tunaelezea ni shirki, ni ushirikina. Akarudia tena at-tiyaratu shirkun, akarudia tena at-tiyaratu shirkun, ni ushirikina huu, ni katika tabia za kishirikina. Abdullah ibn Mas'ud, kama wengine wanavyoelezea kwamba ni maneno ya Abdullah ibn Mas'ud, na wengine wakasema hapana, ni ya Mtume mwenyewe. Hiki kipande kinachosema wama minna illa walakinna Allaha yudhhibuhu bitawakkul, hakuna yoyote katika sisi wanadamu ila kinamuingia kitu miongoni mwa hizi fikra, yani kinaingia katika moyo, kinakutaka uwe hivyo. Walakinna Allaha, lakini Allah yudhhibuhu, anaondoa hilo jambo bitawakkul, utakapokuwa wewe unamtegemea Allah tabaraka wa taala, utakapokuwa moyo wako umeufungamanisha na Allah tabaraka wa taala. Haya yanayotajwa yanadhuru, sijui saa fulani usifanye hili bila ya maagizo ya kisheria. Mtume ametukataza jua linapochomoza kuwazika maiti, yani maiti unamuingiza kaburini wakati jua linachomoza. Linapokuwa katikati, tumekatazwa kumuingiza maiti kaburini jua lipo katikati, na linapozama, linapokamata usawa wa kuzama, kumuingiza maiti kaburini katika nyakati hizo. Sasa hapa unajizuilia kufanya hili jambo kwa sababu ya kuheshimu na kufuata utaratibu uliowekewa na yule ambaye Allah kamteua yeye. Lakini utakaposema mimi ikiwa mtu wa kwanza dukani kwangu ni mtu labda ni mlemavu wa ngozi, simuuzii, na hiyo siku nafunga duka. Aliyesema hivyo ni nani? Maanake shaitani ndiye aliyekuambia wewe kwamba ukifungua duka mteja wako wa kwanza akawa ni mwenye matatizo ya ngozi, funga duka siku hiyo. Umetii amri Amri na kitisho cha shaitani cha kishirikina. Katika surati Yasin Allah tabaraka wa taala anasema siku ya kiyama atasema, wamtazul yauma ayyuhal mujrimun, hebu jitengeni, ondokeni, msichanganyike na hawa watu, enyi watu waovu. Alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan, sijakuamrisheni, sijaleta agizo langu kwenu enyi wanadamu ya kwamba msimtii huyu shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, shaitani ni adui yenu kwa maana ya neno, ni adui wa wazi wazi. Wa anibuduni, nikakutakeni nyinyi mnitii mimi Mola wenu ninavyokuelekezeni mfuate hivyo. Hadha siratun mustaqim, nikakwambieni hii ndiyo njia ya sawasawa ya kuelekea kwa Mola wako na kutokumtii shaitani. Sasa wewe ukawa umesikiliza mawaidha na maonyo ya shaitani. Akija mtu kama huyo usifungue. Kuna ambao wanaamrishwa mambo ya hatari na wanafanya, na wanahofishwa mambo ya kheri na wanayaacha kwa sababu ya kusikiliza miongozo inayotoka kwa shaitani. At-tiyaratu shirkun, tiyara ni ushirikina. Mtume anatuambia maneno haya, akatwambia katika hadithi nyingine katika Sahih Bukhari na katika riwaya zingine, anasema la adwa wala tiyara wala hama wala safara. Kafanya husnu taksim katika hii hadithi, imekaa vizuri katika mpangilio wa maneno yake, yani neno baada ya neno, lakini kila neno lina mawaidha yake, kila neno lina mwongozo wake. Anatuambia la adwa, hakuna itikadi za kuambukiza ambukiza kwamba eti nitaambukizwa, eti nitaambukizwa, unapita nitaambukizwa, ikawa unapata tabu. Sasa hapana, usiende hivyo. Wala la adwa wala tiyara, na wala tiyara katika dini yetu haina nafasi, ndio hii tunaizungumzia. Wala hama wala bundi, eti nasikia bundi huko nje, kesho sijui tutamkaje. Hakuna mambo ya bundi bwana, katika Uislamu hakuna bundi bundi, kwamba bundi ukimsikia anakuja ametua juu ya nyumba yako, kama nyumba za vijijini zinawezekwa kwa manyasi, nyumba nyingine kwenye nyumba zinazowezekwa na manyasi kuna panya, mara nyingi wanajificha kwenye zile nyasi. Bundi anawavizia, akiona amejitokeza anamnyaka, ni chakula chake, ni kiumbe kinakula panya, kinafuatafuata nyumba kama zile. Amekuja bundi, anakuja kwa ajili ya mawindo yake, na bundi ni kiumbe kama viumbe wengine, atalia juu ya nyumba yako, lakini kwa ajili tu amepumzika pale. Wasema kila siku nyumba yangu mimi bundi. Huyo ni ndege kama jogoo, mbona usemi kila siku jogoo langu linawika ndani humu, sijui kuna mkosi gani? Yule ni kiumbe na huyo ni kiumbe. Mtume akatwambia wala hama, wala msiathiriwe, wala msidhurike, wala msipate tabu kwa sababu eti kuna bundi, kuna bundi. Maumbile tu yale, macho kama ya mduara, mara kama ana masikio, ni maumbile tu. Allah anamchagulia kiumbe wake maumbile anayotaka mwenyewe. Pia uwe ni mtihani kama hivi. Wala safara, lakini pia hakuna itikadi za kwamba mwezi wa Safar una madhara vile vile kama haya yaliyotangulia kutajwa. Pia mwezi wa Safar nao una matatizo yake. Safar ndio huu tulio nao, tunaita mwezi wa mfungo tano. Baada ya mwezi wa Muharram unakuja mwezi huu wa Safar. Katika kipindi cha jahilia walikuwa naona ni mwezi haufai kabisa kufanya mambo mazuri ya kheri. Mtume anatuambia hakuna hicho kitu. Riwaya ikaendelea ikasema, wafirra minal majdhumi kama tafirru minal asad, umkimbie mwenye ukoma kama unavyomkimbia simba. Hapa ukapata kitu.
Aliposema hakuna kuambukiza, kuna zile itikadi ambazo mtu anahangaika nazo, lakini kuna vitu ambavyo malmus hasa, yani ni kitu yakinan kwamba kuna matatizo na kuna magonjwa ya hakika kwamba yana uwezekano wa kuambukiza. Hilo akatolea mwongozo mwisho wa hadithi, mkimbie mwenye ukoma kama unavyomkimbia simba. Kwa maana ukoma una kawaida ya kuambukiza. Wewe usiseme na ukoma haina shida. Kwa ukoma huko kidogo, kwa maana kwa upande wake huo kuna hukumu nyingine. Hapa pakaeleweka jambo, kwa maana kuna maitikadi tu ambayo mtu analalamika nayo, anahangaika nayo, na maitikadi haya hasa yanatokea kwa waganga, hasa yanatokea kwa waganga hawa wanaoitwa waganga hawa, na sio hawaitwi madaktari, ni waganga. Yaani kwenye Kiswahili kama tunavyoona, likitajwa neno waganga basi lishaenda kwa hao wapiga maramli, na ndio hao ambao yale yaliyotajwa nyuma ni yao wao. Hii bwana, hii tatizo lake litaingia kwako hili, litaingia kwako hili. Haya, mwezi wa mfungo 5 usioe. Jua linapokuwa linafanya hivi usioe, au usioe saa 8, au subiri jua pale baada ya swala alfajiri, jua linataka kuchomoza tu, basi shekhe ndio atie dua ya kufungisha ndoa yenu. Ukipoteza muda huu, ahirisha hapo hapo mpaka siku nyingine. Hii ni shirki, huu ni ushirikina ambao Mtume anatutahadharisha. Allah tukinge na haya na mengineyo yaliyo mabaya. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Nabii Musa alayhi salam kwenye habari yake na Firauni iliyotajwa na Allah tabaraka wa taala, Allah pale akaelezea, fa idha ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhihi, kama kuna kheri ambayo wameipata, neema, mambo yanaenda vizuri, rutuba, mavuno, wanasema haya ni sisi tunastahiki. Yani Firauni na watu wake kwamba ndo wanastahiki yale. Wa in tusibuhum sayi'atun, na wakipatwa na matatizo, ukame na matatizo na majanga yanayowapata, yatayaru bi Musa wa man ma'ahu, wanamsukumizia Musa, wanasema haya yote Musa, haya matatizo yote Musa. Musa alayhi salam aliyekuja kwa ajili ya kuwafundisha dini, wanaona matatizo yanayowapata sasa yatokana na huyu. Wakipata lililo zuri jema, wanasema ndo sisi ndo tunaostahili haya. Allah tabaraka wa taala akasema, ala innama ta'iruhum inda Allahi walakinna aktharahum la ya'lamun. Hayo ambayo ndio misiba ambayo wanaita ni nuksi yanayowapata, waelewe kwamba yameandikwa mbele ya Allah. Hayo yapo, yameandikwa, yanatoka kwa Allah, yawapate wao, na sababu ndio hizo. Wao wanapinga hili ambalo Allah amewaongoza, yanawapata hayo, lakini wengi wao hawafahamu. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atupe ufahamu wa kufuata na kukaa katika usawa katika dini ya Allah. Huu ni urithi wetu mkubwa sana. Yaani kama kuna urithi wa thamani ambao upo nao, basi ni kalimatu tauhid, kumpwekesha Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huu ni urithi, huwezi kulinganisha na urithi wowote. Hata kama utawarisi baba na mama kwa wakati mmoja, majumba kumi kumi, Amerika wapi na wapi, bado hujapata urithi. Urithi ni huu hapa. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atujalie tufike nao mbele yake Allah siku ya kiyama, tutaona matunda yake. Tunaomba Allah.